Alors, c'est John Malelo vous approche à la Fondation GHF pour le développement et la rénovation de notre pays, en commençant par le territoire de Fizi. Approchez-vous.
Nipende kusema tu na kualika watu wote ambao wana maono na wanakosa sehemu ya kuyawekeza, ama kampuni ambazo zina maono tumekosa sehemu ya kuziwekeza kwa ajili ya kuleta manufaa ya kilimo katika Afrika nzima. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaona kwamba anaweza kuwa na nafasi ya kujiunga na sisi kuinvest kwenye hii project ambayo ipo, itakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu lengo letu ni kuona Afrika Mashariki nzima tunakuwa na project kama hizi. Kwa hiyo usisite kujiunga na sisi, na GREEN of Hope Foundation ni partnership kabisa wa kweli na wa karibu sana na kampuni ya Hope of Society Association kutokea Tanzania. Asanteni sana, karibuni sana DRC, karibuni muweze kujionea na wengine wote wanaweza kuwekeza. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi sana.
Jambo papa.
Jambo ndugu yangu.
Sijui tuko maeneo gani na tuko hapa kwa ajili ya nini?
Hapa
Wewe unaweza tufuatilia tu, unaweza tufasiria tu sie. Tunaona kama image linatuonyesha hapa tuko na maise na zinapendeza sana, lakini nafikiri wewe ndio unaweza kuwa na mengi zaidi. Karibu.
Asante. Hapa tuko katika kijiji cha Kakela, Kakela ya pili, na tuko mu sekta ya Nganja mu territoire ya Fizi mu province ya Sud Kivu. Hapa tunakuja hapa kufanya kazi ya kilimo. Kazi ya kilimo, na kilimo yetu inalenga sana kulima mahindi. Na hii mahindi yenye tunalima ni kilimo ya kisasa, na vile vile hapa hii shamba kama vile mnaiona ni inakuwa iko shamba ya shirika. Shirika inaitwa GREENHOPE FONDATION, kwa kifupi inaitwa GHF. Na hii ndo mazao ya kwanza ya sie kuanza kuotesha.
Sawa. Lili eneo ni la hili shirika la GF, li GHF.
Ndiyo, eneo hili ni eneo la GHF. Sio eneo kwamba tunaazima, hapana, ni eneo binafsi ya GHF.
Okay.
Ndiyo.
Sawa, na hii ambayo mshalima ni kama vile hektari ngapi?
Bo, hii eneo ambayo tumekusha kulima yote ni eneo ya heka 4, bali tumekwisha kupanda heka moja, kuna baki heka 3 ambazo zinabakia na tayari tumesha kuzifanyizia kazi. Hapa tunasubiria tu ni mamvula hapa mwanzo mwanzo wa tariki 25 ya hii mwezi ya 9 hapa ndio tunaweza kuanzisha sasa kupanda, ila tayari tumekwisha anza kupitisha jembe na tuko karibia kumaliza kupitisha jembe kusudi wakati yenyewe ambayo itafikia mvula kunyesha tuwe tayari tulisha kumaliza na tuanzishe mradi wa kupanda.
Sawa, jinsi ulivyoona upandaji wa shamba ya hektari hii moja, uliona udongo, uliutazama papa agronome mwenye ulipanda hii shamba?
Boke, asante sana kwa swali ile, na nadhani kwamba udongo wenyewe, udongo ni mzuri tu. Na ambayo inaweza kuonyesha kama udongo ni mzuri ni mmea ambao wenyewe tuliweza kuupanda hapa. Kama unaangalia mzuri utaona jinsi mmea unanenepa, mmea uko vizuri sana. Hiyo inakuwa kama vile témoignage ya kuonyesha kwamba hapa rutuba ingali.
Sawa. Sasa mahindi hii maise inaweza haribika kama vile jinsi unaiangalia. Hii dalili yake ni nzuri au inaharibika? Na unaweza tuambia nini kuhusu hali hii ambayo unaiona kwenye hii mahindi?
Mahindi naweza kusema kwamba dalili ni nzuri. Dalili ni nzuri,